Top 3 nchi zenye mifugo mingi.
Mifugo mingi, yes.
Tanzania ni nchi ya tatu, of course inaweza ikawa karibia ya kwanza ukikaa Kiafrika.
Kiafrika Afrika. Okay.
Ukijaribu kuangalia idadi ya ng'ombe tulionao kwa mujibu wa Wizara ya Mifugo kati ya mwaka 2006 2007 mpaka 2020 21 ng'ombe waliongezeka kutoka milioni 18.5 hadi milioni 33 na laki 9. Mbuzi milioni 13 na laki 1 mpaka kufikia milioni 24 na laki 5. Kondoo wako walitoka milioni 3 na laki 5 mpaka kufikia milioni 8 na laki 5. Kwenye kuku huko ndo usipime bwana. Kuku walitoka milioni 30 mpaka kuku milioni 87.
Okay.
Yaani kuku tu.
Kwa hiyo tuna idadi kubwa sana ya mifugo.
Kwa idadi kubwa sana mifugo, lakini mifugo inapanda bei. Na ndio maana mimi nikija nikasikia labda nchi yetu tunachimba mafuta, binafsi mimi siku ya kwanza sintashtuka sana.
Tunakuaje?
Tukianza kuyachimba sintashtuka.
Lakini wakati mwingine
Mimi nitachukulia kawaida kwa sababu mimi nitakuja kupima kwenye bei. Unajua ukiwa na jambo lako utaangalia linakunufaisha vipi.
tunakwenda na bei ipi? Ah, okay. Nimekusoma. Wewe kama mwananchi unanufaikaje?
Sasa unajua hapa sisi tuna mifugo. Afu nyama iko juu.
Tunanufaika vipi?
Alafu utashtukia
Ah, sasa si watu wanauza kwenda nje Sam. Yaani ubaya kila mtu unajua hii imekaa kibiashara, eh? Unajua ile.
Sasa
Kwa hiyo mimi mfanya biashara naangalia soko langu liko wapi.
kwa sisi okay, kwa hiyo haitunufaishi.
Yaani sasa
Sawa, nimeelewa. Kwa hiyo haitunufaishi.
Sasa kunufaika wewe utaangalia mwenyewe unafanyaje, lakini mimi kama mfanya biashara naangalia soko linaenda wapi.
Wewe hujajibu swali. Issue ni kwamba wewe si hii na nani?
Wako wanaonufaika.
Wafanyabiashara?
Wanaonufaika ni wafanyabiashara kama hivi.
Wananchi.
Ah, wananchi sasa nyinyi mtajiongeza. Lakini yeye mfanyabiashara, issue si kunufaika.
Hujajibu swali. Wananchi wananufaika, wananchi wananufaika.
Wewe unataka issue kunufaika. Hata huyu mfanyabiashara naye ni mwananchi.
Ndio nachokwambia hivi, haupaswi kukaa mahali ukajivunia nchi yako kwamba mimi nina mifugo mingi kuliko wewe. Then inakunufaishaje?
Napeleka nje, umesikia Komoro kwa watu wanataka mifugo, wanataka nini?
Nani huyo?
Napeleka kwa mfano kama unakumbuka wiki iliyopita ile Moshi, wenyewe wakasema kwamba wanapeleka nchi jirani.
Kwa hiyo inanufaisha wafanyabiashara.
Wafanyabiashara wanufaika.
Kwa hiyo kwenye CCM jembe na nyundo,
Sasa wewe ukitaja chama unakosea.
hii nchi ni ya mkulima na mfugaji.
Kwa sababu hatuko kwenye chama. Tupo kwenye issue ya biashara.
Blaza, hii nchi ina siasa zake. Hii nchi ni ya wakulima na nani? Mbona kuna miaka fulani mchele ulikuwa haunufaishi watu hapa, mbona ulipigwa marufuku kwenda nje? Zambia wanazuia vitu vya sasa ndio maana kunufaisha watu.
Nakumbuka. Akasema bwana, hebu subiri kwanza tupige ndani kwanza.
Unajua ukija ukisema hivyo maana yake ni kwamba rasilimali zote zilizoko hapa nchini zitakuwa zitunufaishi kwa sababu kuna wafanyabiashara, which is very very wrong.
Kwa hiyo wewe mantiki yako unataka kuniambia
Yaani wewe huwezi asa wewe Lupokela,
Mimi hujanielewa bado fact yangu. Umesema
wewe utaenda kukaa mahali ujivunie nini kwa Tanzania?
Sasa ndio maana nasemaje?
Mwisho wa siku utakaa unajivunia amani. Amani yenyewe wakichukua wakiiuza.
Kwenye hili
Mimi na sasa hii amani ingekuwa inauzwa hii, pia isingetunufaisha.
ngoja kwanza. Kwenye hili ngoja kwanza.
Sema amani ni kitu kiko on air, yani kinatulinda.
Sasa tuelewane. Najaribu kunielewa kwamba kwenye hili, yani kwenye biashara ifahamike, wakati wengine wanalia kuna ambao wanacheka. Yani huo ndio ukweli. Yani lazima kuna watu wanufaika kama ilivyo kwenye mchele unavyozungumza.
Blaza.
Wakati itafika wakati wewe unalia kwamba mchele kilo shilingi elfu ngapi?
Unajua nisikilize, sikia nikwambie.
3,000 kama kipindi kile, kuna watu kule kwao wanacheka.
Sikiliza wewe Lupokela John.
Na hiyo ndio biashara.
Iko hivi.
Kwa na huku sasa hivi kikubwa mimi ninachoona kikubwa, ngoja nimalize.
Hiyo scenario yako, scenario yako.
Kikubwa Sam, tuseme tu kuzuia. Sawa bwana, bwana, kwa sababu sasa hivi inaonekana kuna scarcity hii, tubaki ndani.
Nataka nikujenge. Kuna eneo nataka nikujenge huko wrong. Umesikia?
Wrong yangu iko wapi?
Scenario yako inaonekana ni fact, lakini ni factless katika uhalisia.
Kwako wewe, hewa uhalisia uko vipi?
Iko hivi, hakuna kitu chochote ambacho hakimnufaishi chochote katika wakati wowote. Vita unayoiona duniani, vita wananufaika na vita.
Kuna watu wananufaika.
Lakini sasa huwezi kusema vita inanufaisha. Vita ni mbaya.
Lakini kuna watu wananufaika.
Yani
Sijasema mimi vita nzuri, huko unanipeleka wewe,
nisikilize, narudia tena. Katika scenario yoyote ile kwenye haya maisha wananufaika kwenye chochote.
Kuna watu wananufaika. Kwa hiyo tukubaliane hata kwenye hili.
Umeelewa? Kwa mfano dawa za kulevya ambazo zinapigwa vita, kuna watu wanafanya nini?
Wananufaika.
Wakina El Chapo wananufaika.
Wananufaika.
Wakina nani waliokamatwa wale watu wananufaika. Sawa sawa. Lakini sasa huwezi ukaja ukasema hapa eti dawa za kulevya kuna watu wananufaika. No. Yaani wananufaika lakini unaangamiza mamilioni.
Sasa wewe tatizo lako
Do you understand? Sasa sisi tukisema hivi Mi hapa ninachotaka kuambia ni hiki. Ukikaa mahali ukisema Tanzania ni nchi ya pili baada ya Sudan kuwa na mifugo mingi, lazima ionekane uhalisia kwamba wewe kweli ni wa pili kwa kuwa na nini? Na mifugo mingi. Sasa wewe ni wa pili au sio? Kwa kuwa na mifugo mingi, nyama unanunua 10,000 na wewe ni wa pili wa saba.
Sasa wakati unaenda huko
Yule kule, yule ambaye anaishi kule. Sasa yani sasa umeona Dubai. Umeona Saudi Arabia. Saudi Arabia wakikwambia sisi tunajivunia mafuta. Saudi Arabia magari yao, mtu kumiliki gari ya cc 4000 ni jambo la kawaida. Kwa nini? Tena mpaka watu wametunga anaita mkojo wa Mwarabu, anaenda hapo kwenye visima vya mafuta yeye, yani kule Saudi Arabia, sawa, kukaa na full tank ni jambo la kawaida. Kwa nini?
Rudi kwenye hoja ya msingi sasa.
Kwake kuna mafuta, hauwezi ukakae nani Lupokela ukasema hapa si Saudi Arabia tunauza sana nje, ndio maana mafuta yamepanda bei. Hauwezi ukajivunia hicho. Sisi tunavyosema ya kwamba tuna mifugo mingi.
Kwenye nyama sasa.
Umenielewa bana? Hiyo mifugo cha kwanza tunufaishe sisi. Hii ni nchi ambayo hapa napozungumza tunapambana na utapiamlo.
Sasa kwa hilo unalolizungumza, kinachotakiwa sasa ni kuona njia za ngoja.
Wewe umelalia wafanya biashara, ndio mimi nimekurukia.
Mimi nimezungumza kwamba uliposema hatunufaiki unakosea.
Huwezi
Kuna mtu ananufaika, mfanyabiashara ambaye yeye kwake sasa hivi ukimwambia ngoja nimalize basi.
hatunufaiki. Wewe kwa nini unakaa upande wa wafanyabiashara?
Ngoja kwanza, nipo kwenye biashara, ngoja nimalize kwanza. Kuna mtu unapomwambia
Wewe maliza biashara yako mwenyewe bana. Mimi sitaki.
bwana, kupitia 0683802966 mtu andikie katika hilo, na kubwa zaidi kwa kibiashara bwana, sio ugomvi, sio nini, kibiashara zaidi. Kwamba je, yule ambaye